Kule Marekani, wanandoa wawili wakazi katika jiji la New York nchini Marekani wameitaka kampuni ya ukarabati wa vitu vya majumbani kuwalipa mamilioni ya shilingi. Hii ni baada ya mafundi wa kampuni hiyo kuchelewa kurudishia mfumo wa gesi katika nyumba yao. Hata sisi hatujui haki zetu, mwanze kuisikiliza hii alafu mnaanza kubanana hapo hapo. Wanandoa wawili wakazi wa jiji la New York nchini Marekani wameitaka kampuni ya ukarabati wa vitu vya majumbani kuwalipa mamilioni ya shilingi. Hii ni baada ya mafundi wa kampuni hiyo kuchelewa kurudishia mfumo wa gesi katika nyumba yao. Katika madai yao ya msingi, wanandoa hao Bi Louis pamoja na mume wake Taki wamesema wafanyakazi wa kampuni ya ukarabati walifika nyumbani kwao kwa ajili ya kukarabati mfumo wa gesi ndani ya nyumba hiyo. Lakini kinyume cha kufanya kazi hiyo kwa saa chache, wafanyakazi hao walichokonoa mirija kadhaa ya gesi na kushindwa kuirudishia kwa muda wa siku 3, jambo ambalo liliwalazimisha wanandoa hao kushindwa kupika ndani ya nyumba yao na kwenda kula chakula hotelini. Ni kwa sababu hiyo wanandoa hao wameomba mahakama iamuru kampuni ya ukarabati kuwalipa zaidi ya shilingi milioni 35 za Kitanzania, ikiwa ni fidia ya fedha walizotumia kutoka na kwenda kula katika hoteli za kitalii kwa muda wa siku hizo 3. Ngoma imeanza kuunguruma huko. Uamuzi utakaotolewa nitarejea hapa kuweza kuwajuza. Sasa kwa wale mnaotaraji kufunga pingu za maisha mwishoni mwa wiki hii, wale ambao mliishi ile style ya sogea tuishi baby, sasa mmeamua kuhalalisha, mnataka kuoana. Na Jumamosi hii watu wanajiandaa kupiga suti, watu wanajiandaa kupiga mchuchumio, kuja kushiriki pamoja nanyi kupiga vigelegele huku akiwasifu mmependeza. Kuweni makini, yashaharibika huko Marekani. Bibi harusi pamoja na ndugu zake katika harusi moja nchini Marekani walilazimika kuita jeshi la polisi baada ya mwanamke mmoja mwalikwa katika harusi hiyo kugoma kuacha kucheza muziki na bwana harusi. Katika tukio hilo ambalo lilitokea Jumamosi wiki iliyopita katika jimbo la Ohio, mwanamke anaitwa Brooke alianzisha matata yake baada ya kupigwa muziki wa taratibu ambapo waalikwa waliruhusiwa kucheza na maharusi. Akiwa amekolea pombe kichwani, mwanamke huyo alienda kumchukua bwana harusi kwa utulivu na kuanza kucheza naye muziki huo wa taratibu, naita blues, tena wimbo wa Judy Boucher. Lakini wanawake wengine wakiwemo na mashemeji wa bwana harusi walipoomba awaachie nao wacheze na bwana harusi, bibi aligoma. Ni kwa sababu hiyo mashemeji wa bwana harusi walimtaka bibi harusi akamchukue mumewe toka katika mikono ya mwanamke huyo, jambo ambalo pia mwanamke huyo aliligomea na kumkumbatia kwa nguvu bwana harusi. Mambo yalipozidi, ndipo ndugu wa bibi harusi na bibi harusi mwenyewe wakapiga simu polisi kuomba msaada. Polisi walifika na kumnyanyua juu juu mzobe mzobe mwanamke huyo na kumtoa nje ya ukumbi. Bibi akaahidi popote atapomkuta bwana harusi katika klabu yote atacheza naye. Sasa kimbembe kimebaki kati ya bwana harusi na bibi harusi. Bibi harusi akitaka aelezwe ukweli ni nani yule. Bwana harusi asema si nimeona mwenyewe alikuwa amelewa, mimi nitafanyaje? Kitaka kutoka hataki, anankaba shingo. Ni saa 2:05, saa 2:05, liwa angalizo kwenu. Bibi harusi cheza na mumeo. Mambo sijui cheza na huyu, mguu kwa mguu. Leo msikilizaji, nataka niwape mchongo. Leo nataka niwape mchongo. Hapo ulipo, nina hakika kuna siku unaweza kukaa siku nzima hujapigiwa simu. Hili na hakika lipo. Kuna mtu anaweza kukaa siku nzima simu yake haijaita wala ujumbe mfupi haujaingia katika simu yake. Sasa kama unataka kujua maana halisi ya mawasiliano na unataka kujua umuhimu wa hiyo simu ya mkononi, kama unataka kujua maana halisi ya neno mawasiliano, basi mwahidi mtu kwamba utampa hela. Ukitaka kujua maana halisi ya mawasiliano, basi mwahidi mtu hela. Hata kama mlikuwa hamwasiliani kwa wiki au mwezi, siku ukimwahidi hela, hakikisha simu yako umeichaji vizuri, maana inaweza kuzima kwa simu na ujumbe mfupi utakaokuwa unapokea kila baada ya muda. Wewe umemwahidi utampa hela saa 11 jioni, lakini saa 2 asubuhi utapokea simu anakusalimia. Saa 2:30 utapokea ujumbe mfupi unaulizwa kama umekunywa chai. Saa 3 kamili utapigiwa simu kuulizwa kama ushafika ofisini. Mpaka ifike saa 11 jioni utakuwa umepokea simu zake zaidi ya mara 16 na ujumbe mfupi 33 au zaidi. Yote kwa yote ni awe na uhakika kwamba bado unavuta pumzi ya ulimwengu huu mpaka utakapompa hela aliyokuomba. Hapo hata ukiagana na dunia hatakuwa na maumivu makali. Sasa hiyo ndo maana halisi ya mawasiliano.